Mimi ni Bingo, mwanabunge wa hapa, naye pia atanania. I'll be vying for a post MCA in Homa Bay County, a place known as Kabondo Kasipul. So I am going to contest and I want to react on what is going on, whereby Kenyans are talking about Raila is going to AU.
Clap our hands, clap our hands.
Now, how is he going to leave Kenyans? I want to say this. Baba is leaving a big house, and this home he has built for each and everyone a home, whereby in ODM we have got those who are standing. We have got Kalonzo Musyoka, we have got Simba Arati, we have got Joe, we have got Wycliffe Ambetsa Oparanya. So kila jamii Baba ameshaweka boma huko.
Member, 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 member.
So
Kalonzo Musyoka yuko ODM.
Azimio.
Ako Azimio.
Okay. Naongea juu for now I'm talking in Azimio. So hata baba akienda sio lazima baba rudi atuambie venye tutaishi kwa boma letu. ODM ni party kubwa, Azimio ni chama kubwa, na tutaendelea na baba ikiwa yuko AU na amesema baada atakuwa anarudi. Kwa hivyo hata tunajua katika historically, even when the Israelites, when they were going to Canaan, it took them 40 years, and even the Moses, who was their leader, never reached Canaan. He only saw it by far. But there was a Joshua who was left. And I don't know why Kalonzo was named Joshua. I don't know. People, Kenyans just came and said that Kalonzo is Joshua. And they said that Baba ni Moses. Already Baba is going Addis Ababa. Is going to AU. He has already reached. So automatically Joshua will make us reach in Canaan. So with us, we are not tired. We are very, very firm. And sisi, the way it is, sisi Baba has taught us that we should not lie. Come 2027 sisi hatutakuwa watu ambao wanataka kutenga. Nimeona Homa Bay walienda hata Johnson Sakaja, hata Professor Ogolla hapa amesema ati wanadanganya. Ogolla, Sakaja umesema Homa Bay ati all the investments, vitu kama the production like the potatoes, cotton, we umetupea soko hapa Nairobi. Si ati umeenda hapo udanganyi kama Ruto. We want to see it in action. Kwa hivyo, what I want to say, let us remain firm behind Joshua, who will take us and cross the sea up to Canaan, and from there tutakuwa tunakula hizo mazuri yote tunakuwa tunaipenda. Lakini chenye iko, wacha Ruto apeleke hao askari ya Haiti bwana. Hao watu ndio
Na majority apeleke watu wa Central na Rift Valley.
Yeah, waende bwana. Ona tu venye hao watu.
Hawa askari wengi kutoka Central na Rift Valley.
Yeah, Central na hiyo ni kweli.
Hao ndio waende.
Lakini sisi kama
Lakini huku kwingine aache vijana wetu wa Nyanza na Western wabaki hapo walinde nchi.
Vijana wetu wa Nyanza wabakie, wabakie hapa hapa.
Hiyo ni ukweli, lakini mimi nataka hao venye unaona askari ni askari bwana. Ona venye hao watu bwana, hao watu walitufinya bwana wakati tulikuwa tunatafuta haki yetu. So waende wakufe huko. Ndio 2027 Ruto akiwa anataka kuiba hatutakuwa na askari.
Lakini
Watu wa Central na Rift Valley bana, alituruhusia watu wa Central na Rift Valley.
Maaskari watakuwa wamekufa huko. Kwa hivyo askari ni askari bwana, hata huko hata NYS waende bwana, tubaki tu bwana.
Peleke mpaka NYS.
Hatutaki Ruto peleka hao maskari wote waende wakufe huko. Ndio tujenge hizi. Waende wote kabisa na wasirudi.
Wakuwe maiti.
Ndio come 2027 kama unataka kuiba ujaribu na tutamenyana. Tutakimbia na wewe kimbi kimbi bwana, hakuna kitu unatufanyia. La mwisho nataka kusema hivi, kuna watu wengi wanajifanya ati Ruto ndiye anapea baba hii kiti. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Well, let me tell you, wakati Ruto aliingia tu uongozi tu kwanza, the first thing alifanya alihakikisha ati baba afutwe kazi. Si baba alikuwa chairman wa infrastructures, na wakati Ruto aliingia serikali, si aliongana huko mpaka baba akafukuzwa. Nataka kusema hivi, Ruto hataki baba aende huko. So ona tu wakati Obasanjo alikuja, the former president who should meet Ruto in the State House. Ruto aliposikia Obasanjo anakuja na good news ya baba, Ruto akakimbia akaenda mpaka Murang'a, ndiye anaenda kwa campaign. Mpaka hiyo MOU, hiyo signature ilifanyiwa tu hata kwa tent. Kwa hivyo Ruto anadanganya tu. Ruto hataki baba aende huko. Ruto ako na mauchungu yake, anaona baba akienda huko baba ataziba mwanya yote yenye ataiba. Kwa hivyo sisi tuombee tu baba, Mungu kama amesema aende huko, aende na hakikishe come 2027 Kalonzo Musyoka awe president wa Kenya.
Nani?
Na Babu Owino.
Oparanya. Oparanya.
Ngoja ni react kwa Oparanya bwana.
Oparanya. Oparanya ndio president.
Okay, ngoja.
Oparanya.
Viti imeshagawa bwana.
Oparanya ndio president.
Kalonzo ni president.
Angalia kamera, usiogope kamera.
Oparanya ndio president.
Oparanya.
Ni president.
Oparanya.
Ati sasa.
Ngoja.
We next.
Heru leta bwana.
Maneno ya Oparanya tumekataa bwana. Heri uongee juu ya seneta wa Nairobi. Seneta Sifuna. Sifuna ndio mwana youth kama mimi bwana. Na inafaa kuwe vice president. Kalonzo akiretire, sasa Sifuna anakuwa president wa Kenya.
Tumekuwa vice president watu watatu bwana.
Ngoja, Oparanya amezeeka bwana.
Waacha we.
Oparanya ni mzee bwana.
Hautatupanga hapa. Wewe Mike.
Ah, Oparanya ni mzee. Heri Sifuna mara 10.
We, mzee wapi?
Asante sana bwana.